Yes, mambo vipi kama kawaida. Bana unyama, leo ni siku ambayo sisi kama vijana tunakutana maeneo kama haya kwa ajili ya kuhakikisha tunajuzana baadhi ya mambo ambayo huwa yanaendelea pia kwenye tasnia ya Bongo Flava. Na of course leo niko na mshikaji mmoja hivi wanamuita Manchobi. Mimi napendaga kumuita Chobi Master kwa sababu kila chochoro ambayo mimi napitaga huwaga nakumbana naye. Sijui na vizuri, sio kwenye maeneo ya football, lakini pia sio kwenye mziki, au sio? Yote kwa yote tutakuja kupiga naye story hapa, tueleze kinaga ubaga kwenye hizi mbanga ambazo yeye anambangana nazo. Sijui naeleweka vizuri bana. Mimi naitwa PB Mnyamwezi, ndio ambaye nakuongozea jahazi mpaka pale ambapo tutafikia ungwe ya mwisho kwa siku hii ya leo. Alfa TV ndio chombo ambacho utakuwa nacho kuanzia masaa yote hayo ambayo tutakuwa tunateta mambo kadha wa kadha. Endelea kuwa hapo hapo. Kabla hatujaendelea mbali, nikukumbushe kwamba miongoni mwa vitu ambavyo hutakiwi kukosa ni wewe kutangaza biashara yako ama kuweka mabango mazuri na ya kisasa kwenye biashara yako kupitia Faida Digital Printing, kwa sababu wanafanya jambo zuri, kwa maana kuhakikisha wanakuprintia mabango ya kisasa kabisa ambayo ukiweka kwenye biashara yako unakuwa moja kati ya watu ambao wajanja sana ama wenye mwezi sana. Sinaeleweka vizuri. Kwa hiyo cha kufanya ni nini? Hakikisha tu unafika maeneo ya Ikoiko ya zamani, hapa ndiko ambako wao wanapatikana. Kwa maana utaprinti bango lako zuri, utaprinti stika yako nzuri kabisa, lakini kubwa zaidi kitu ambacho wewe hautojutia nacho ni wao kuhakikisha wanakwenda kukufungia hilo bana ambalo tunalizungumza hapa. Wapigie kupitia 0715 00 4447, 0715 00 4447. Kama ambavyo unafahamu kwa maeneo ya hapa Nachingwea, fika Faida Digital Printing kwa ajili ya kuhakikisha unapata mabango yako mazuri na ya kinyamwezi zaidi. PB Mnyamwezi ndio jina langu, na huyu ndio mgeni wetu kwa leo, anaitwa Manchobi. Mzee, inakuaje?
Kama kawaida bado poa.
Mnyamwezi, harakati zingine inakuaje?
Mungu ana bless, unajua.
Mziki, mpira, inakaje hiyo mzee?
Sahihi. Hiyo ipo mwanetu.
Ipoje yani?
Yaani hiyo ipo hivi. Mziki mziki, mpira mpira, si ndio? Kwa hiyo kila kitu kinaenda na muda wake.
Sehemu gani ambao ukikaaga unaona una enjoy zaidi kati ya kwenye mpira na kwenye mziki?
Ah, kwenye mdundo ndo na enjoy zaidi. Nikiwa kwenye mdundo wewe mwenyewe unaelewa.
Una enjoyje kule?
Yaani kwamba ni kitu ambacho kimezidi kidogo kwa asilimia fulani kupita mpira.
Okay. Manchobi.
Sahihi.
Ina tafsiri gani au ilikuwa inalenga kitu gani?
Ah,
Au imetokea vipi yani ikapatikana Manchobi?
bana Manchobi kipindi hicho miaka hiyo 2000 hiyo, si ndio? Ndo nazaliwa hiyo, nilipewa hilo jina na mzee wangu.
2000 pale ndo yani hela ndo nazaliwa pale.
Sio si vitoto vya 2000 mzee.
Yeah, sure.
Hilo jina alinipa mzee wangu, babu yangu yani. Hilo jina Manchobi imetokana na neno chobi yani.
Ah, okay. Oh, Chobi yani ikatoka ani kule kaja mani.
Sahihi, ikabaki Chobi.
Hii mani kwa maana ya niaje au inaniaje?
Yaani kwamba imani ni si unajua udamu tu fulani hivi.
Yeah, ukitu mtu.
Nikasema da nijiite dogo Chobi, haisui mage madogo hapo wengi.
Yeah, sure. Na saizi kuna Sergeant pia naye ameingia na udogo, kuna Pattern naye ana udogo pia.
Sahihi. Sahihi. Dogo na dogo Elisha inakuwa kidogo namna gani?
Yeah, okay.
Sahihi.
Kwa rasmi kwenye mziki uliingia mwaka gani?
Bwana mwanangu kwenye muziki nakumbuka form 2 hiyo. Hiyo 2018.
2018.
Sahihi.
Ah, okay, ndo unaingia sasa kwenye mziki.
Hiyo ni kwenye vigodoro tu pale wanetu adogo chochukue mua unachalaza waoni Yesu unajua timu timu.
Kwa mua ndo ni aje? Yaani mua ndo nini? Yaani wakisema chukua mua, kipazo ndo kinaitwa mua.
Mua kipaza kinaitwa mua.
Ah, so okay, so poa.
Sahihi.
Kwa kuanzia 2018 pale mpaka 2025 ambayo tunaizungumza sasa hivi, kuna bakola ngapi ambazo umeziachia ziko mtaani?
Bwana mwanangu mpaka sasa hivi manake hiyo 2018 ndo nimeanza kupata idea ya muziki.
Yeah.
Rasmi naingia studio 2019 nipo form 3.
Okay.
Ndo naingia studio rasmi. Kwa hiyo Almost mpaka kufika leo na nyimbo kama at least hata 23 hivi zinafika.
23. Ah, okay.
Sahihi.
Na huwa una enjoy ukiimba muziki wa namna gani? Kwa sababu kwenye singeli tunaamini kuna vitu kibao pale katikati, udambwe wingi sana, swala vizuri.
Sahihi.
Kuna bakola, kuna ladha, swala vizuri.
Sahihi.
Ipi tunaishi naye vizuri zaidi na tukikaa naye pale tunasema ah, wewe mimi mwanangu ndo na enjoy.
Bwana familia, mi kwenye laza, kwenye bakola mote ni kwa unyama, ila mtamu zaidi nikikaa kwenye bakola pale, unakubali, unajua kweli sahihi.
Yeah. Okay.
Unakoa tu mistari.
Na nani huwa anahusika sana sana kwenye uchoraji wa ngoma zako?
Kuna uchawi wa ngoma zangu mjomba, hakuna uchawi hapa, ni mimi mwenyewe. Unajua.
Kuumiza kama kote tu za.
Unakaa unapoa nini, ukishafanya mambo yako nini, unakaa unaumiza ndongo, unatoa kitu kizuri kidogo, ukipeleka mtaani unasikia kweli mdogo tu alikaa akaumiza kichwa.
Ah, okay.
Yeah.
Na muda gani ambao unaona kabisa kwamba nikikaa muda huu hapa nanyoosha kitu kikali yani.
Bwana mwanangu, mimi napendeleaga usiku. Nikishafanya mambo yangu nikila nikaoga nini nimepoa ile. Pale nakivuta kidaftari changu nini? Pale napoa pale nakuwa madini kibao.
Mambo yetu nini fresh? Yaani tukipiga mambo yetu ndo inakuwa unyama au mambo yetu inakuwaje? Au mambo yetu tunatumia kwenye mbanga tu zingine.
Mjomba, ongo zambi. Sasa unajua ile na Mungu ndo dereva na anajua kila kitu.
Yeah, sure.
Hivyo vitu mimi sio vitu vyangu. Unajua
Kwamba mambo ni aje yale atupigi.
Hapana, mimi sipogo kwa mzee.
Kwa maji tunakata.
Hapana, yani maji hivyo vitu vyote na magari si unajua tutumiaje hivyo vyote hivyo.
Sasa mbona kama ni aje hapo? Mbona kama unanitia kwenye nani, kwenye semi?
Hamna. Sasa hii mwanetu, hata kama ukawafuatilia wanangu mbona poa nao, ukauza wachomi 1 2 3, akamwambia hamna bwana mdogo, vitu aondoke navyo.
Sema fresh. Bwana, tuko na Manchobi kama ambavyo nimekujuza. Tutapiga naye story kibao sana kwa sababu tuko naye hapa kati. Kama ambavyo umemsikiliza mwanzoni hapo, ametujuza uzuri kabisa kuhusiana na wapi au muda gani ambao ameingia kwenye career hiyo ya muziki na huwa nani anamwandikia. Amekujuza hapo kwa ufupi kabisa kwamba yeye ndiyo ambaye anahusika na kila ngoma ambayo utaisikia Manchobi amepita nayo hapo kati, au sio bwana? Mwingi wa 2010 na no 2024 kama sikosei, kuna vitu vikubwa sana ulivifanya kabla hujaingia kwenye zile show.
Sahihi.
Vitu gani ambavyo huwa unaanza kuviangalia kwako?
Yani kwamba first of all kwamba maanake nakumbuka ile siku nilikuwa na wengi mwanangu kinoma, si unajua ile. Kwanza sikuwa msanii rasmi kwenye ile show, sawa eh? Nilifika pale nimepoa nini na wengi, nikaenda nikajiandikisha zangu jina pale, si unajua ile. Baada ya kupoa nini nikawa nimepoa, nikawa kama na wengi fine, maana si unajua kuna watu wanakuja ile wanakanyaga, wanasema mimi pale niingie na kitu gani, si unajua ile. Mwishowe nikakaa nikaangalia nikasema yani kama midfielder tu unajua nafikia shimo lile pale, nafikia pale, unajua kinakuja na magari, au sio? Kwa hiyo nikaangalia watu wanataka nini, mwishowe vile mwenyewe ukaona. Nikaangalia watu wanataka nini, nikaondoka nao, mwisho wa siku Mungu akabless kama vile.
Okay.
Sahi.
Boy talent mwanao yule.
Familia sana ile mwanetu.
Sana.
Familia huyo talent.
Sana.
Sahihi.
Mbona nasikia kama ni aje hivi wewe na mwamba kuna ni aje?
Hamna kitu chochote, tunapiga story fresh.
Mnaanza lini story?
Mwanangu utegea muda kipindi tupo skuli. Japokuwa bigi, mimi bigi nimempita darasa moja. Mimi namaliza 2020 namaliza 21, yani mwanangu tangia skuli napiga stories, unajua mpaka leo.
Maana nimekusikia kwenye ngoma ya talent.
Kafanyaje?
Nimesikia yani kuna kama micharazo fulani.
Amenivaisha au amenichalazia?
Wewe unaelewa.
Sasa ni chale sasa nikuelewe.
Wewe unaelewa. Ngoja sikiliza.
Mimi sijasikiliza.
Sikia kama kuna mcharazo pale fulani hivi nini.
Kwa
Nikasema kwani hao si wana?
sasa kwa hiyo kwamba amekunya fulani amedisi au sio?
Shida ni nini? Mimi sijui. Ndio nimeuliza ni vipi kuna changamoto fulani hivi na yeye.
Labda unajua siku zote ipo hivi. Mtu ambaye mtu ukitaka kumdisi lazima umfuate, si ndio?
Yeah. Yeah, sio.
Mwanangu kuna Kazi yangu moja mbili tatu hivyo na kwa nyama. Ila kufuna kama amedisi, mimi niambia ubaya ubayani ubaya ubaya, si unajua ile.
Yeah.
Kama amebusu nyuki mundo wa manundo unajua.
Sio.
Mtaweza kumkalia kamati, tutajua tunafanyaje.
Manchobi ni miongoni mwa vijana ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi, lakini hatujawahi kumsikia akitokea kwenye ngoma kama za kaka zao, kwa maana hapa tunaamini moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri zaidi ni Dogs, au sio?
Sahi.
Lakini hatujasikia kama kuna dubwana lolote lilishawahi kupalangana hapo katikati la Manchobi pamoja na Dogs. Unafikiri tunalawama wapi vijana?
Kwanza ngoja nikupe mchongo mzima upo hivi.
Yeah.
Doxy mimi bro wangu sawa.
Yeah.
Na ile ni respect kibao mwenyewe anakubali, mwenyewe simpingi kwa sababu ile amenitangulia baadhi ya vitu fulani, si unajua ile na mwenyewe anipiga ya wale mtu Chobi anatia heshima.
Yeah.
Sawa. Kwamba nikwambie ni as soon tu hapa. Kuna mkwaju wetu mpya ambao tumeuandaa mimi na mwanangu Doxy. Itakuwa tu soon tunauachia.
Unaitwaje huo?
Hiyo mjomba, hiyo iko nyuma hapa nzia hiyo, si unajua ile.
Sasa kidogo tu yani tuka tunapita hivi kiaje kiaje.
Hapana, hapana, tutamaliza burudani, si unajua iko nyuma panzia.
Au sio?
Kwa hiyo mimi na mwanangu Dox kuna mchongo ambao tumeandaa, mtaenjoy.
Okay. Ni nani ambao unafikiri kwa hapa Nachingwea ukimtoa Dogs unasema kwamba huyu jamaa siku moja nikija nikifanya naye kitu inawezekana ikatoka kitu kikubwa zaidi?
Ukiachana na Dox sawa. Kuna mshikaji mmoja anakaa kijiji kimoja kinaitwa Kipala.
Yeah.
Anaitwa Tindikali.
Tindikali. Okay.
Sahi anaitwa Tindikali jamaa, namuelewa, si unajua ile.
Bakola kama kawaida au ana
Yule jamaa anapigaga laza, ila ana laza fulani hivi. Yaani kama anapita kama ninapopita mimi.
Okay.
Si unajua ile. Kwa hiyo jamaa tukisema tukatulia tu tukaongeza ndonga, tunafanya kitu kimoja kikubwa sana.
Sababu bado poa, au sio?
Sahihi.
Baridi. Kwenye ngoma zako, ngoma ipi ambayo unasema kwamba yaani unaweza ukakaa hivi ukasema mwanangu, miongoni mwa ngoma ambazo mimi nazikubali ni pamoja na hii hapa. Yaani hii hapa mimi ndo naondoka nayo. Kwenye zile ngoma zako zote.
Mwanangu, yaani kwa nichukue mmoja, si ndio?
Moja tu, moja tu. Afu niambie pia kwa nini imekuwa hivyo.
Shabani.
Kwa nini?
Kwa sababu kwanza mwanangu Shabani ni nyimbo ambayo niliumiza sana kichwa, yani kuliko nyimbo zote ambazo nimetunga.
Yeah, okay.
Shabani niliumiza sana kichwa, ni nyimbo ambayo nilitunga ndani ya miezi miwili.
Okay.
Sio jambo dogo mzee, unajua.
Yeah, sure.
Ndani ya miezi miwili kwa sababu ile nyimbo kwanza kuna idea fulani hivi ambayo nilikuwa nimepata, si unajua ile haikuwa Shabani. Ila nikaona nikabaadaye kuna mwingine nikaona hii inabidi ipite humu, tunapita na Shabani.
Napita na Shabani hapa.
Kwa hiyo mwisho wa siku ile team hata ukiangalia sasa hivi nyimbo ambayo inanika tamu hapa ni Shabani.
Shabani. Kwa hiyo Shabani tumepita hivi kama kiselemani fulani hivi.
Sahihi, sahihi. Ila Shabani tumeipiga bako la raza fulani hivi.
Hebu tupite naye kidogo tuone, tumuonyeshe pale mtaalamu ambaye anatizama sasa hivi inakaaje, au sio mzee wangu?
Sahihi.
Hebu isikilizie mwanangu kichupa hiki hapa hiki.
Sahihi. Sikia. Ila mwanangu Shebi, punguza usnichi, usikatae wala usiwe mbishi. Oya leo nakuambia ukweli, hayo mambo yako jamaa unafeli, unawashobokea mademu wa masala cha muoni akili, utakuja kuliwa so kama nakukandia, punguza usala sana, kumbe wewe ni jibu kwenye swali la mama Amina. Wanangu Shabani Shebi, namna hiyo mzee.
Sasa mbona kama ndio mwamba ndo ambapo aliingia namo yule mwamba kule boy.
Nani tena? Nani?
Mbona kama kwamba hapa mwanangu, mbona kama ni aje hapa kuna mbona familia hapo inakuwaje?
Hamna mwanangu, hiyo ni idea tu nyingine tofauti na hiyo kabisa.
Okay.
Ila kama ulivyoniambia, kama magani fresh ubaya ubayani, si unajua. Da moto moto mlaliwe, bikira bikiliwe.
Okay.
Kama alikutaka baridi napewa tu, si unajua.
Au sio? Imeisha hiyo. Bana, haina noma mshikaji, kama ambavyo unaendelea kutufuatilia uzuri kabisa kupitia Alfa TV. Mwanaitwa anaitwa Manchobi, anapita kutuonyesha namna ambavyo yeye ni mtamu kiasi gani kwenye upande huo wa singeli, akifanya ladha lakini pia akibakoleka, au sio?
Sahihi.
Mmoja kati ya wana ambao wana bakola fulani vikali sana. Ukifanya vizuri zaidi ama utafanya vizuri zaidi kama utapita kwenye mitandao yake ile ya kijamii, hususan kule upande wa YouTube kule, atatueleza baadaye anatumia majina gani na nini ili uweze kujua hiki ambacho na kujuza hapa sasa hivi, utaishi nacho vizuri. Lakini hii ngoma ya Shabani Nitapita nayo hapa kwa chini, utaisikiliza ili uweze kuenjoy zaidi mkwaju wa Shabani. Sema Shebi ama Shabani ni moja kati ya bakola ambazo Manchobi anazikubali kinyama nyama, na kitu ambacho mimi nitakuwa nakifanya kwa saa hii utaikuta hapo chini hapo, utaisikilizia kidogo kidogo, alafu baadaye baadaye utaimaliza kwa ujumla wake. Lakini kitu kikubwa zaidi, fanya kama unadondoka kwenye mitandao yake pale ya kijamii ili uweze kupakua ngoma hiyo ya Shabani na ngoma zingine zote ambazo zinahusika na Manchobi. Atueleze hapa maeneo gani ambapo unapita, unaweza ukapita huko na ukakuta mikwaju yake Manchobi. Mtu sasa hivi akihitaji mikwaju yako anaipata kwa mfumo gani?
Kwa mtu ambaye sasa hivi akitaka mikojo wangu, unaingia YouTube pale, unaandika Manchobi na kwa juu inashuka, unachagua mkojo unaotaka na kwa burudani, kwa umenisaidia sana mwanetu, unajua.
Yeah. Okay. Na Instagram unapatikanaje? Facebook, TikTok?
Instagram kwa mfano kama tukianza na TikTok, TikTok inapatikana kwa jina la Manchobi Mr Burudani.
Okay.
Insta pia hivyo hivyo utawala.
Okay. Facebook?
Facebook Manchobi kama Manchobi.
Manchobi peke yake, Mr. Burudani kule haipo. Bwana, kizazi sana. Kwa kumalizia kitu gani ambacho ungetaka kuambia ama kumwambia shabiki yako pale kupitia kamera ya Alfa TV aweze kukifanya kwa ajili yako?
Kwanza kabisa shabiki yangu ambaye ananifuatilia mimi, ambaye anaenjoy kupitia mziki wa Manchobi, kwanza ategemea mambo makubwa sana mwaka huu, kwa sababu huu ni mwaka ambao nimejiandaa mzee, si unajua ile.
Yeah.
Na mwaka ambao nitaachia vichupa kibao, na VTV vyake kibao, si unajua ile, na maanisha kideo yani, si unajua.
Yeah. Yaani kideo uhakika. Na kwenye ngoma zako za mwanzo hamna kideo chochote?
Kwenye ngoma zangu za mwanzo nilikuwa na video moja tu. Inaitwa Teamo.
Yeah. Okay.
Ukiingia YouTube pale ukiandika Manchobi Teamo, kwa juu unashuka, sahi
Tuna enjoy kideo fulani pale Kiluninga.
kiluninga mzee, si unajua, ila kwa sasa hivi hapa utaenjoy sana muziki mizuri kupitia kwa Manchobi, si unajua.
Okay. Yeah. Okay. Yeah. Haina noma. Na kwenye mpira vipi? Tupo kwa Mzee Almasi au tushachomoka kwa?
Kuna mpira mjomba taile na wagani sasa hivi.
Tupo kwa Mzee Almasi au tushachomoka?
Tupo kwa Mzee Romasi tunaubonda fresh tu.
Au sio?
Nakula usinga pale mzee.
Bwana, haina noma. Sasa mimi nimruhusu ndugu yangu hapa aweze kusema na wewe kwa uchache ili tuweze kumwagikana, au sio? Sheria ni ile ile, misingi ni ile ile. Mimina vile ambavyo utakavyo, matusi na kadhalika havitakiwi.
Sahi.
Haya, sema zana na wanako ili tuweze kumaliza mchongo.
Yeah. O jamani, we ticha Chobi hapa. Mtoto wa mama Lulu hapa. Ehe, sikia. Okay. Hebu sikiliza midundo, midundo kama ya kale, midundo kapiga yule, yule pale chizi yule, chizi midundo una hatari, wanangu na kukubali. Nipe mzuka mtupu nikuulize swali fulani, maana unanyonga biti kama zombi we ni jini, madada na mazela wakupi. O jamani, DJ wangu anajua, so kama DJ wako. Oya mazela wanamkubali, so kama DJ wako.
Wacha.
Sikia, si tumetoka farawe, tumekufata DJ wewe. Miticha Chobi na wanangu kibao, usibadili ladha mipigo hiyo hiyo. Si tumetoka farawe, tumekufata DJ wewe. Miticha Chobi na wanangu kibao, usibadili ladha mipigo hiyo hiyo.
Bwana, haina noma. Anaitwa Teacher Chobi. Mimi napenda kumuita Man Chobi, au sio?
Sahihi.
Tulikuwa naye hapa kwenye dakika kadhaa hivi za burudani tukizungumza kuhusiana na muziki wake kwa ujumla wake. Yote kwa yote, tukushukuru wewe ambao ulitupa time yako kwa ajili ya kuhakikisha unabonga na sisi kupitia kideo chako. Sio vizuri? Hakikisha tu kila muda fulani hivi una enjoy hapo unakaa, alafu unawasambazia na wanao ili na wao waweze kuishi nawe vizuri kabisa kwenye ma TV yao. Sio naelewa vizuri. Cha kufanya kabla hujaondoka hapo nikukumbushe kwa wewe mfanya biashara kuhakikisha unatengeneza biashara yako vizuri kwa maana ya kupromote biashara yako. Na hapa namna gani una promote biashara yako ni kufanya matangazo. Sio naelewa vizuri. Hakikisha una print bango lako zuri kabisa hivi la kisasa la Kinyamwezi, print sticker yako kwa ajili ya kuweka kwenye mlango wako ama kubandika sehemu ambayo itamfanya mteja enjoy na ajue nini ambacho unakifanya kwenye Biashara yako na Hanani sasa, ambao anaweza akakupa bango zuri na la kisasa OG kabisa ambalo halina makeke ni Faida Digital Printing, ambao wao wanapatikana maeneo ya Ikoiko, karibu kabisa na Ujamaa na Highway, katikati yake pale. Ukifika tu hapa wilayani Nachingwea, basi utaweza kuwapata ndugu zangu wa Faida Digital Printing. Unaweza ukawacheki kupitia 0715 0044 4 namba 7, 0715 004447 ili uweze kujipatia bango lako zuri kabisa. Lakini wewe hapo sasa tunaenda kwenye vipindi vya sherehe mbalimbali, ndoa, unyago na kadhalika. Faida Digital Printing ama Faida Video Production, wao wanafanya shooting ya aina yoyote. Wewe msanii unataka kufanya jambo lako liweze kuwa vizuri, hakikisha tu na watafuta ili waweze kushoot video yako ya sherehe ya aina yoyote, birthday, mahafali, ndoa, unyago na kadhalika. Ni wewe tu ndugu yangu, unakwama wapi? Wapigie pia kupitia 0715 0044 4 namba 7 ili uweze kutisha hapo kati, au si? Yes, mimi naitwa PB Mnyamwezi, nyuma ya kamera ni Drama Boy. Mimi napenda kumuita hivyo, ila mwenyewe anapenda kujiita Peter Craven, au sio? Yeye ndio ambaye anahakikisha anakupa mzigo kama ambavyo ulivyo. Kwa wale wote ambao wamehusika kuhakikisha mchongo anakaa unyama, eh bwana, unyama unyamani, au sio? Usiondoke hapo kabla huja subscribe, huja like, huja comment, hata huja share kwa mtu mwingine, hiyo itakuwa haijakaa unyama. Unyama ni huo hapo. Mimi naitwa PB Mnyamwezi. Asante.